Kwa majina naitwa Kalisha, Janvier Kalisha, omwana wa Bayira, omwira wosi. Esaha eno namamuramukya, Nyamuhanga abye nenyu. Okay, sujet ya leo ni kuja ongelelea kazi ya sanaa. Ni kuja ongelelea kazi ya sanaa. Hiyo kazi ya sanaa iko na mashida mingi sana kwa muji yetu ya Beni, Butembo. Ukiangalia wasanii, mkubwa wetu Sami Shota pia nakusalimu mahali huko, na wazee wote wa Butembo, Beni, Bunia, Oicha, na wasalimu nyote, makaka, wadada wote na wasalimu katika jina la Yesu. So tunaongelelea sujet ya piraterie. Piraterie, si wasanii tumeteseka sana juu ya piraterie. Na ukiangalia vizuri, Beni, Oicha, Bunia, Beni, Butembo, mandugu zangu, tutaumia kwa sababu piraterie, unajikuta umeingia ku studio leo. Ukishaingia kwenye studio, kisha unajipata, ukishatoka kwenye studio, kesho yake unapata mwimbo yako imepigwa kwa discotheque. Mwimbo yako imepigwa kwa discotheque, haujaifanyizia launching, haujaitia hata kwenye YouTube, but unapata huko unapita kwa discotheque, mwimbo inapiga. Vraiment. Sasa tangu lini tutaendelea? So hii message nilikuwa naongelelea sana sana ni watu wa SOCODA. Watu wa SOCODA ndio inabidi munapigania piraterie, but nyinyi ndio tena munakubalia piraterie. Sasa munafikiria wasanii wataendelea namna gani? Ha? Mi nilisema ndasema ukweli, jina langu Janvier Kalisha, mtoto wa Oicha. Ndasema ukweli, na ukweli kama itaniletea shida, but ndakuwa nimesaidia generation yetu ya nyuma. Kwa sababu tumeongelelea piraterie. Kwa nini naongelelea piraterie? Msanii unajikaza utoe œuvre yako. Unajikakamua. Kale ka pesa ambayo uliwekaweka, unatoa œuvre yako. Lakini mwisho ya siku œuvre yako haitakuingizia hata 1 dollar. Ne fût-ce que hata 1 dollar haitaingia. Sasa kazi yenyu ni nini, watu wa SOCODA? Hii ndio kazi yenyu nyinyi watu wa SOCODA. Munatembea kuzile ma discothèque. Munaleta loi juu msanii inabidi mwimbo analipwa. Ikipigwa kwa discothèque, ikipigwa kwa televizio, ikipigwa kwenye redio, analipwa. Ako na pourcentage yake. Ako na pourcentage yake ya kulipwa, juu ile pourcentage akishalipwa mwisho wa mwezi, itamsaidia atengeneze mwimbo nyingine, at least ajue, ah, niko na hii pesa ndogo, si Wanande tunazoea kulima, ndio kitu yetu ya kwanza. Acha niko na kashamba kule Mabolio, niende Mabolio ama niende pale Tamende, niko na kapartie yangu, nizungurushe at least masinga ku parcelle yangu isiibiwe. Ninunue maragi, ninunue mihindi, niende nilime, ile pesa yenye itatoka kule itanisaidia albumu yangu nifanyizie launching. Lakini kitu ya kwanza, watu wa SOCODA ndio wa kwanza kuleta piraterie inaendelea. Sasa kwa nini nyi watu wa SOCODA msaidie wasanii juu waendelee? Ile juu samedi sa niliongea juu ya watajiri wetu wanasaidia wasanii wetu. Ndio, twashukuru sana na Mungu awabariki na awaongezee miaka. Lakini nagusia tena hiyo point. Kwa nini uende Kinshasa? Ule msanii mwenye umejitolea, Mungu ndio alikwambia utende, ni kutoka kwa roho yako. Kwa nini umpeleke Kinshasa? Kwa nini ukamate Mr. Poa? Umwambie, "Ah, omwana wetu. Basi nganza muimbe iwe na Demba, mukole collab." Kikendiwana kutsibu. Kwa sababu kuna siku nilisikilizanga mwimbo ya Demba, Petite yango asiye alongi ngaye. Juu ni mtoto wa kwetu.
Mimi na Doti artist, Doti akapiga guitar, tukaimba, tukamfanyia promotion ngambo ya hapa Kenya. Mwimbo yake na inapigaga at least kafasi moja moja. Okay, ndasema hivyo ndio. Lakini narudi SOCODA. Piraterie imetesa wasanii wa Beni, Butembo, Oicha. Naongelelea pale juu njo ma area zetu, Goma. Kwa nini hamtusaidie mfanye kamiti yenyu, museme kwa nini wasanii wetu hawaendelee? Kazi yenyu ukutane na ule mtu wa discothèque, ushamfinya kakitu, ehe, unaenda pale wamaule Primus yao, ukanywa elibunda. Chikendi kuwatikaya nachi. Saidia bale batoto wetu. Niko na colère. Ndio naona masemi nakata, niko na colère. Nilifanyanga lancement ya Ukweli ya Maisha pale opposite Hotel Beni. Eh? Watu wa SOCODA mulikuja, mukapewa enveloppe. Mulipewa enveloppe yenyu, ka 120 dollars kakaenda, swi. Ka 50 dollars, swi. Lakini kumaliza piraterie hamujui. Si mtusaidie mmalize piraterie. Na si wasanii tusikie tunapumua, juu ukienda dunia mzima msanii ni tajiri sana. Ukienda dunia mzima msanii ni mmoja wa matajiri. Lakini kwetu Beni unapata msanii anatembea na mguu vumbi, anapiga viatu vumbi. But mkimaliza piraterie, wasanii watakuwa na valeur. Eh? So nikafanya lancement mimi na kikundi yetu, Viviane Malenda, Alfred Nzimbi, Gelor, wengi, wako wengi sana, unasikia? Tukafanya lancement ya Suzy, GDO, SOCODA, mulikuwapo. Mulikuja pale Hotel Beni, sasa tulifanya lancement ya Suzy. Tulifanyanga lancement ya Suzy na kweli watu walitusaidia wakanunua ma CD. Kwa pande yetu ndasema movie yetu ya Ukweli ya Maisha, tulishukuru Mungu lilirejesha pesa. Lakini still ikienda kuma discothèque, piraterie, tukaamua movie, filme ibaki kwa nyumba juu iende nje pale itatembea kwa manyumba ya watu, watu wa discothèque watafaidika na sisi tulipoteza pesa. Sasa piraterie mtaimaliza juu ya lini? Eh? Piraterie, tunaongelelea piraterie. Hii message ni ya watu wa SOCODA, msaidie wasanii. Wasanii wanalia na jina zenyu, wasanii wanalia na jina ya SOCODA. Juu SOCODA ikikanyangia hii maneno, piraterie itaisha. Piraterie itaisha. Hiyo ndio nawaomba SOCODA, tafadhali. Maneno ya piraterie ndani ya mji wetu wa Beni, Butembo, Oicha, hatutaki. Beni, Butembo, Oicha, hatutaki piraterie. Goma, Bunia, Kisangani, hatutaki piraterie. SOCODA, tafadhali, gouvernement mutusaidie, si wasanii. Gouvernement mutusaidie. Mimi nimeamua kujitokesha kwa jina ya wasanii wote kwa mji yetu ya Oicha, Beni, Butembo, Bunia, Kisangani, Goma. Tafadhali mtusaidie juu ya piraterie. Piraterie inatuumiza. Piraterie inatuumiza sana. Wasanii wote tuungane mikono. Eugène Kambale, tuungane mkono. Tusaidie wasanii wetu. Piraterie inatesa. Ha? Piraterie inatesa. Kwa nini tu kwetu? Juu hatuna upendo, hatuna upendo. Mkongomani ni ule mtu mwenye anapenda nikule peke yangu. Juu ule mwingine akuje aniombe, nimpee kisha niende nikamsengenye mahali. Hapana, ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Tusaidie wasanii. Tusaidie wasanii, ndio kitu mimi nasema. Piraterie SOCODA. SOCODA, ngababwira. Epiraterie tukanza ihweho. SOCODA, tafadhali. Piraterie iishe, na hii émission leo inaishia hapo juu niko na colère sana.